Leta ijikaze kudésarmer magroupes armés. MONUSCO itoke.
Amani itapatikana kwetu.
Tunafia nchi yetu inapenda igabuliwe mara pili. Hiyo nchi kugabuliwa mara pili hatutaki.
Sababu watu wanaendelea kufa kiholela.
Kila watu wanaheshimia mipaka zao. Hii nchi yetu ya Kongo ndio inavamiwa tu, kila siku ni mauaji.
Wakati mwanamke anadénoncer, inafaa kabisa kumlindia usalama.
Mjikaze, muendeleshe, tuangalie ka usalama itapatikana huko kwa milima mirefu. Asante.
Najua kwenye video ambayo tuliposti ulishuhudia makundi mbalimbali ya wamama ambao iliyoundwa, na makundi hayo iliundwa ni kwa ajili ya watengeneze baadhi ya maswali au nini haja ya mioyo yao au ni kipi ambacho kinaweza kikahitajika ili suluhisho au amani ipatikane. Na leo hii ndio wamama walipewa nafasi ili wazungumze kile ambacho walichokiandaa kwa yale makundi yao. Hebu tuwafuate.
Mie ni Mama Sifa Makano, natoka Mulusu Lega. Hapa kazi yenye nda présenter ni kazi ya wamama wa macommunautés zote zenye zinapatikana hapa Uvira. Ni kusema communauté zote zenye zinapatikana Uvira, Fizi na huku muplaine ya Ruzizi na Muo Plateau na Mwenga. Kazi ambayo tulifanya, tunapana hali ya mahali. Mwile hali ya mahali kwenye tunaishi, kwenye macommunautés zetu zinaishi kiusalama, tulisema ya kwamba kunakuwa ukosefu wa amani, kunakuwa mauaji, kunakuwa kidnapping, kunakuwa kupoteza vitu vya samani, kunakuwa kutembea hovyo kwa silaha na kunakuwa wizi wa kutumia silaha. Kijamii tukasema kunakuwa upungufu wa mahusiano kati ya makabila, kunakuwa conflits za mipaka, viwanja na mashamba, kunakuwa conflit ya vyeo, kunakuwa délinquance ya vijana, kunakuwa mahali pamoja kuko dualisme ya pouvoir sawa vile muplaine ya Ruzizi. Kunakuwa pia vol de bétail na kunakuwa problème entre mairie na pouvoir coutumier hapa Uvira. Kiuchumi tukasema ya kwamba circulation ziko limitée, kunakuwa bei kupanda, kunakuwa non circulation de monnaie, kunakuwa kukosa makazi, kunakuwa kukosa mlimo, ni kusema enclavement pia iko ndani. Sababu ya zile shida zote tukasema ya kwamba misingi ya zile shida ni cheo, watu wanafia cheo, watu wanafia mipaka, watu wanafia maintérêts, watu wanafia mifugo, watu wanafia mashamba, umaskini na délinquance iko ndani. Madhara sasa ya hizi shida inaleta vifo, inaleta kukosa amani, inaleta umaskini, inaleta njaa na kukosa kusoma kwa watoto. Suluhisho ambao tulipana ni hii. Tunasema kwanza leta yetu ijiimpose, iimpose autorité yake, ni kusema imposition de l'autorité de l'État. Ya pili nasema leta ijikaze kudésarmer magroupes armés. Ya tatu tukasema MONUSCO itoke. Ya ine tukasema poursuite judiciaire Contre ba meneur de trouble. Tena tukasema ifo kukata kabisa vitofu na magroupe armé étranger. Na kisha tukasema kujenga mur moja mu est yote ya Kongo kwa ajili ya usalama ya Kongo. Baadaye tukasema inafaa mwanamke akuwe actrice principale pour l'accompagnement du processus de la paix. Na kwa mwisho, mbele ya mwisho tukasema inafaa kurenforcer makapasite militaire na tena kuaccorder grâce kubakombata benye banapenda kujidesolidariser na magroupe armé. Tena hapa tukasema que la femme soit sécurisée dans que les femmes soient sécurisées dans leur dénonciation. Wakati mwanamke anadénoncer, inafaa kabisa kumlindia usalama. Que sensibilise les membres de sa famille et groupe armé pour la bonne réussite du processus. Ni kusema kila mwanamke akamate jukumu ya kuanzia sensibilisation tangu munyumba yake na kuenda kusudi processus iende bien. Ya mwisho tukasema inafaa pia kuwe mariage intercommunautaire, ni kusema makabila tuchangane changane, tujikaze kuoweana kusudi tuchangane changane, isilete shida. Nukta ya mwisho ya hizi shida kunakuwa wachochezi. Banani biko banachochea hizi shida ziendelee au vita viendelee, ukosefu wa usalama uendelee. Tunasema ba politicien ni ba kwanza, ba autorité yetu nationale na internationale biko pale, MONUSCO iko pale na diaspora iko pale. Ndio maana tujikaze sana bandugu, kuna kazi.
Kwa majina naitwa Esperance Rehema. Injo groupe arme Fizi hadi Luumba. Hali ya kimaisha. Hali ya kimaisha ambayo tunayo ni maisha tu ya ukimbizi tu. Manake sie tunateswa sana na ukimbizi. Tunafia nini? Tunafia nchi yetu. Ushirika, hakuna ushirika, kwani watu wawili ambao wiko wanagombana bila wachanishi hakuna ushirika, mpaka tu watu amue. Matokeo ya tatu, matokeo ambao tunayo ni imeachanishwa kwani wachochezi ni leta yetu ambao wiko na tuchochea vita, kwani hao njo kichwa ambacho wa vita, nao njo vichwa vya maneno vya kila kitu. Ya ine, mchonganishi wa mama wa ngambo zote zinazopigana. Hatuwezi penda vita ambao viendelee juu ni kuangamiza jamaa zetu. Miaka 30 tunakosa amani, ni kuhangaika, kulala mupori, bifo vinginevyo, kukosa mavazi. Wachochezi wa vita ni kuomba tu Mungu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie vita iishe, sie wote wa mama tuikale kumagoti kumshukuru Mungu. Ya tano, suluhisho ni kuomba serikali yetu iondoe wageni, kwani wageni njo wachonganishi wa vita, waliingia muinchi ambao isiyokuwa nchi yao. Watafute mahali ambao wataenda, juu kila watu wanajua mipaka zao. Mpangilio waliokuwa na silaha na kupangilia waliokuwa na silaha, makazi hakuna, njo maana wanaingia mkazi ya kijeshi. Leta peke yake inajua vile. Neno ya inchi yetu, tunafia nchi yetu inapenda igabuliwe mara pili. Hiyo nchi kugabuliwa mara pili hatutaki. Sie wote ambao mabwana yetu biko wanapigana, sie wa mama tuangalie gisi tutajiunga, njo maana hii vita vitaisha. Mchochezi wa vita isiishe ni neno kugombania nchi yetu. Hii nchi yetu, wandugu, watu ache nchi yetu tukue sawa wengine. Ingine viongozi wa nchi, kila watu wanaheshimia mipaka zao. Hii nchi yetu ya Kongo ndio inavamiwa tu, kila siku ni mauaji. Ya mwisho, tunaomba MONUSCO irudie kwao. Njo MONUSCO njo mchonganishi, njo MONUSCO inaleta mauaji mengi. Asante.
Kwa hii grupe tulipata nukta 5. Nukta ya kwanza, swali lilikuwa ni hali ya mahali tunaishi ama nafasi. Vraiment shi tukaona hali ya mahali tunaishi ni mbaya sana, ni pabaya ambapo tunaishi. Kwenye tunaishi kuko kabaya, kuko pabaya. Tukapata sous-point, tunaishi nje. Nje, tuko alala nje. Kiusalama hatuna usalama kabisa. Na serikali iko dhaifu. Ndio maana hatuna usalama. Watu wanajitoshelea kijamii. Kijamii tunaishi vibaya. Kwa sababu naweza kuwa nafuga kitu yangu pale kumulango, juu ya kukosa amani bimoya vinapotea. Nashindwa gisi nitaishi na watoto ama na jamii. Uhusiano kati yetu hakuna kabisa. Tunachongeana sana. Mtu anajiona yeye ndio ni bora kuliko mwingine. Fulani ndio alifaa hivi, ijapo hiyo fulani hausiki. Wachochezi ni wanani? Ni wageni wa nchi ambao wanakosesha usalama kati ya plene yetu ya Ruzizi na milima yetu. Suluhisho iko tayari, lakini milango ya maadui ingali wazi. Ikiwa serikali itakubali kuchunga mipaka yake kwa ajili ya wageni wanaoingia kila siku nchini mwetu, ndipo sisi tutakubali kujiunga pamoja na serikali. Accent.
Hii ni Axe Lulenge.
Hali ya mahali ndani ya eneo yetu ya Lulenge tunateswa na vita ya kila siku. Sisi watu wa Lulenge tunakosa msaada ya kutusaidia na watoto kuhangaika bila chakula, bila kusoma. Sisi wakimbizi tunakosa hema wakati wa mvula, watoto wanagonjwa bwaki. Sisi watu wa Lulenge tunaomba msaada ya kutusaidia. Usalama, hatuna usalama sababu ya vita. Tunaishi kwa kukimbia kila siku, tunakosa amani. Tatu, kijamii tunasambaratikana, hakuna uhusiano na wengine watu, ubaguzi wa kabila unazidi sana. Vyanzo ni madhara mabaya sana ya ubakaji, kuharibishiwa chakula, mimea. Hakuna kusema uuaji bila uchunguzi wa serikali. Hiyo ndiyo chanzo ya mzozo. Tano, mchango wa wanawake kuleta amani. Tunaomba mchango wa serikali kuingia kati ya makabila na kati ya kila kabila kipekee. Serikali ya Kongo ipatie wabwana zetu makazi, mlete makazi mleta ya Kongo. Watu watuletee jeshi la taifa FARDC, amani itapatikana kwetu. Watoshe wale wa soda wa nchi za kigeni, tutapata amani. Wachochezi tukaona sisi ni wafanya siasa, MONUSCO na diaspora. Suluhisho, sisi wamama tunataka amani tu. Asante.
Groupe 4 Bijombo. Numero 1, tutasema juu ya usalama. Kwetu Bijombo, hali ya kwetu Bijombo inahuzunisha. Karibuni miaka 5 tuko mvita ya kila siku. Matokeo ya vita hiyo, mijini karibuni yote imeungua kwa moto, mifugo yote imepolewa, mashamba zimeharibika, watu wamekimbia miji yao na kuhangaika huku na huko. Kwa ya pili, kuhusu usalama. Kwa sasa hakuna usalama sababu watu wanaendelea kufa kiolela, wengine kunyanyaswa vibaya. Njaa ni mingi sababu watu hawakulima, hakuna masoko, kupata sabuni na chumvi ni shida kubwa. Kwa ya tatu, matokeo ya vita.
Matokeo ya vita ni kupoteza watu, kupoteza mafugo, watoto hawasomi, watu hawasafiri sababu njia zimekufa. Njaa, watu hawakulima sababu wanaendelea kukimbia, wamama kubakwa na wabinti zao. Huko na kukosa fasi ya kutunziwa. Kwa ya nne, wachochezi. Wachochezi ni wale wote wanaomiliki silaha kinyume ya sheria. Pia ni wanasiasa kwa faida zao wenyewe. Hata pia majeshi ya kigeni yanayokuwa katika nchi yetu ya Kongo, hususani kwa milima mirefu ndiyo iko huko, na ingine ni diaspora. Suluhisho la mzozo huo ni kwamba kila mkaaji wa Bijombo anapaswa kutafuta amani. Pia ni vizuri kufanya vikao vya mazungumzo shipeke kushipeke, make wenyewe kwa wenyewe, ndio gisi tuliandika, na hata kupitia mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na kupatanisha raia. Zaidi ya yote, serikali ndio leta ndiyo ambayo inapashwa kufanya nguvu ili ilinde raia na mali yao. Kupeleka wanajeshi huko kwa ajili ya kuleta usalama wa raia. Ya mwisho ye tutakazia ni ya PTDRCS. Njo nao tunawaambia mjikaze, muendeleshe, tuangalie ka usalama itapatikana huko kwa milima mirefu. Asante.
Déclaration des femmes participantes au dialogue des femmes leaders communautaires et épouses des combattants pour le rétablissement d'une paix durable à Uvira, Fizi et Mwenga. Nous, femmes leaders communautaires et épouses des seigneurs de guerre, vivant dans les hauts et moyens plateaux d'Uvira, Fizi et Mwenga, avons participé activement au dialogue organisé par Association des jeunes pour le développement communautaire AGDC RD Congo à Uvira du 27 au 29 janvier 2022, appuyé par IPI. Remercions l'organisateur et tous ceux qui l'ont accompagné pour la matérialisation du dit dialogue en notre faveur, longtemps oublié par les hommes, lors des différentes activités organisées précédemment pour la consolidation de la paix durable dans cette partie de notre province du Sud Kivu, en proie aux conflits armés et à l'activisme des groupes armés locaux et étrangers. Conscient de la situation socio-sécuritaire et économique déplorable que nous vivons amèrement, surtout pendant les deux dernières années, caractérisée par les déplacements massifs des populations, incendies des maisons, tueries, viols, enlèvements, des conflits armés, des régimes de tensions intercommunautaires. Vu notre état naturel, Cette situation nous préjudicie plus, nous femmes et nos enfants, qui sont plus touchés par rapport aux hommes, qui pourtant sont les acteurs principaux de cette situation. Considérant le renforcement de notre capacité en tant que femmes sur la paix durable et cohabitation pacifique, et de surcroît à notre qualité d'épouse des seigneurs de guerre et femmes leaders des territoires d'Uvira, Fizi et Mwenga, nous engageons à restituer à la base les acquis de ce dialogue dès notre arrivée dans nos villages d'origine. Être des artisans de la paix dans nos milieux respectifs dès maintenant. Prodiguer des sages conseils à nos époux, frères, enfants ou cousins faisant partie des groupes armés en vue d'adhérer au nouveau programme PDDRCS depuis février 2022. Sensibiliser nos communautés au bien fondé de la restauration de la paix durable et la cohabitation pacifique intra- et intercommunautaire dans les moyens et hauts plateaux de Fizi, Mwenga et Uvira depuis février 2022. Participer à toutes les actions de paix initiées par notre gouvernement, les partenaires nationaux et internationaux dans l'avenir. Mener les actions de plaidoyer pour la libération de nos époux arrêtés par les instances judiciaires pour avoir été membres des groupes armés. Fait à Uvira, le 29 janvier 2022. Je vous remercie.
Na sisi wa huku chini tunafanya ile kazi kwa wale wabwana yetu, bababa yetu, bakaka yetu, kuwaambia na weye ile maextremisme yenu ya kubakia tu mwile ya makabila, hamtataka kabila ingine, nayo haiko lugha nzuri, nayo inayumbisha amani.
Mtazamaji wa AC Company TV, mpaka sasa hivi bado uko kwenye TV yetu na unashuhudia ni kipi ambacho wamama walijiunga kuja kufanya hapa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba ni siku ya mwisho. Sasa basi, kuna hotuba mbalimbali ambazo wamama walisema, maana waligawiwa makundi makundi na kila kundi lilisema kwamba waongee ni kipi ambacho kipo ndani ya mioyo yao.
Haiko silaha tu, kunakaka silaha moja ya ajabu kushinda hata silaha ya risasi, ni neno.
Nikukumbushe tu ya kwamba wamama hawa ni wamama ambao waume zao wapo katika vile viongoni vya watu ambao wanashikilia silaha, na ndio maana walipewa nafasi ili waongee wanachokijisikia.
Silaha kubwa kushinda hata risasi ni neno. Neno linaua kushinda hata risasi.
Hapa tulipata baadhi ya vitu kusema kwamba waliambiwa wafanye nini ili ushirika uwe, uchochezi ni nini na suluhisho ni nini, yani tufanye nini ili nchi yetu iwe kwa pamoja na amani iwepo.
Na lile neno linatoka kufatana sasa vile papa alituambia, Papa Sudi, na vyenye atelier tulitengeneza na roho yetu ilitengeneza.
Kama ulivyosikia, wamama wengi walidai kwamba serikali pia inachangiwa, wengine wanasema kwamba kuna wageni katika nchi yetu wanahitajika kurudi nyumbani kwao.
Na Biblia wanakuambia katika kitabu cha Mithali kama si Kiebrania, kinywa kinasemaka yenye kilishikwa mumoyo.
Wewe kama mtazamaji wetu na wewe kama mkongomani ambao uko nje ya nchi au unaweza kuwa mbali na jimbo zetu, nini ambacho unaweza kusema nao kuongezea katika maombi ambayo wamama hao walisema?
Haiko vile baba pasteur. La bouche ne parle que de l'abondance du cœur.
Ni kusema kwamba Kongo inahitajika watu wote wawe kwa pamoja, lakini wamama wanadai kwamba inahitajika wamoja warudi na wengine wabaki, kusema kwamba serikali ndio inachangia, diaspora pia inachangia chanzo cha matatizo, ila sidhani kwamba ni ukweli au ni uongo, ila wewe kwa maoni yako unaweza kuchangia.
Kumbe tufanye angalisho. Na wakati tulikuja hapa sasa vile niliwaambia tusitafute hii wakati kuwa sasa vile tukia tu batuone tuende tunavala tricot ya IPI na AGDC. Hapana.
Shukrani.
Ile tricot.